Okay. Ni siku nyingine tena na hii ni exclusive interview na wakumuita Ricardo Momo kutoka WCB Wasafi. Kaka wa Nasibu Abdul. Eh bwana, ni aje?
Poa.
Kama kawa. Ah, unakuwa na furaha sana mzee, mambo ni moto eh?
Namshukuru Mungu. Dunia hii ni starehe kaka.
Okay.
Na mwenye kustarehe zaidi hata kimpata mwanamke fundi au mwanamke mwema
Kabla ya kwenda huko kwenye issue za London na kwenda kwenye show ya Summer Jam, kabla hajaondoka hapa Tanzania, na yule ni mtu ambaye mko karibu sana, alikuwa anatoa maneno gani?
Ndio.
Yaani nini ambacho alikuwa amekipania kikubwa huko kabla ya kwenda huko?
Unajua ubaya ni kitu kimoja. Ubaya haya unayoona sasa hivi ni mipango aliipanga toka 2020 ama 21.
Okay.
Kwa sababu hii show pia watu wafahamu, hii show jua ni mapromota ni wa Nigeria brother. Sio wa Tanzania, ni wa Nigeria ndio ambao walipanda ndege wakatua hapa, wakaingia mkataba na Diamond kwamba tunafanya show na wewe Mani Yami, jeshi la mtu mmoja. Na promotion ilikuwa ni Diamond Platnumz ndo anakuja London. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo maana yake ile tu promoter wa Nigeria, tumezoea sisi mara nyingi wasanii wetu wakienda nje, mapromota ni kutoka nyumbani. Mapromota wengi wanakuwa ni wa nyumbani. Sengine kama kule Marekani alikuwa nani kipige nani BMK, si mzee Marekani kule. Huku Uingereza kulikuwa na Lady Na mara nyingi, na kuna Meru. Wote ni wa nyumbani hao. Ama promoter anaweza akawa labda East Africa, labda Kenya mwingine sana, yani Kenya, Tanzania. Lakini kupata promoter kutoka Nigeria na Nigeria ambaye ana wasanii wengine wapo Nigeria wakubwa na kukufikiria wewe, maana ni jambo ambalo hajakurupuka, naye alianza kukufuatilia kwa muda mrefu na amejua nikimleta huyu mtu biashara itakufaje, na ameshukuru promoter huyo na amesema kweli kweli kwamba impact ya Diamond amepata ni kubwa na ameona faida yake.
Okay. Promoter amesema hivi.
Yes, ushafahamu mzuri. Kwa maana yake halikuwa ni jambo la mwezi wa kwanza, ni jambo la miaka miwili nyuma. Na ndio maana hata wale jamaa walifunga naye biashara Diamond mwaka jana mwezi wa 6.
Walifunga biashara.
Walifunga biashara na Diamond akaposti mpaka ukumbi aliuposti. Promotion ilianza mwaka jana mwezi wa 6 brother.
Okay. Promotion ya show ya London sasa mwaka jana mwezi wa 6.
Ndio maana yake nakwambia watu hawakurupuki kaka, watu wapo kwenye mipango brother. Usikurupuke tu. Usione mtu mwenzio labda kafanya kitu fulani, ngoja mimi nifanye. Hapana. Watu wanaishi kwenye mipango, hawakurupuki kaka. Mwaka mzima promotion unaiona ile ilifanywa toka mwaka jana. Watu wanafanya promotion yao. Diamond anasema London nakuja huko, wanakwenda. Kwa watu wamejichanga mpaka naona watu wale uliona pale London, uliona kule wapi Scotland, uliona na Manchester. Ni watu ambao ni mwaka mzima walijua Diamond Platnumz anafanyaje, anakuja. Hiyo ndio sifa ya promoter wa wenzetu, wanajua promotion wazifanye katika namna gani.
Okay.
Shamba mzuri. Kwa hiyo ni mipango ambayo miaka miwili nyuma ama mitatu mpaka promoter anakuja wa Nigeria, manake ameona mikakati yako, ameona ukuaji wako na ameona na ukubwa wako. Ukubwa hauji tu ghafla, lazima aone kwamba ulivyoanzia na kufuatilia mtu mpaka alipofikia. Kwa hiyo hii mikakati unaiona na haya mambo unayoona hayakutokea tu, ni mambo ambayo aliyaplani na aliyalenga. Ndio maana sasa hivi anaona matunda yake.
Okay.
Yaani sasa hivi yupo kwenye kutikisa mti, matunda yadondoke na yafanyaje aweze kula.
Okay.
Na bado plani zipo na bado ana malengo zaidi ya kufika mbali zaidi ya hapa ambapo alipofikia.
Nadhani umekiona jana kwenye video ambazo zilipostiwa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii ya kwamba Simba la Masimba akiwa anamtaja Zuchu. Hebu tuambie wewe hii unaichukulia vipi?
Sasa nichukulie vipi? Kwa sababu yule ni naniliu ni kwanza ukiacha masuala ya uke hayo yalikuja hayo. Au uke au mapenzi hayo yalikuja baada ya nini? Baada ya kuwa msanii wake. Sawa mzuri. Sasa pale ametoa nafasi kama msanii kumtaka msanii gani mwingine afanyaje? Aje. Maana ya kuwa kiongozi una lebo, una kwenye lebo kuna wasanii wako hapo. Lazima umpe opportunity msanii wako kama ulivyo hapo wengine, si ndio? Ndio maana akasema Zuchu, sema mzuri. Ingekuwa ajabu labda angesema unataka aje perform nani hapo? Ricardo Momo. Sasa mimi naimba. Hiyo ndio ajabu, sema mzuri. Lakini Zuchu ni msanii na ana nyimbo nzuri na watu wanamfahamu, sema mzuri, na watu pia wanamhitaji. Kwa lazima nafasi kama hizo zikitokea tupeane wenyewe kwenye kama ufanya wa Nigeria. Sema mzuri. Lakini kingine pia unajua, kingine wanasema achague mapenzi hauna la kumshinda.
Momo, mimi nataka tuende moja kwa moja kwenye mambo yetu kwa sababu mimi ni shuhuda wa kauli moja ambayo kuniambia miaka miwili iliyopita kuhusiana na Diamond Platnumz. Nilikuuliza vitu vichache ukaniambia, mdogo wangu, kwenye Diamond kuna mengi, lakini amini mpaka sasa hivi unamuona Diamond pale. Sisi kuna namna waga tunakaa tunashauriana mambo mengi sana makubwa. Tunaona the way ambavyo mdogo wako ama brother yako anavyofanya vizuri kwenye mziki, na tumeona alichokifanya London, lakini pia tumeona alichokifanya katika show kubwa ya Summer Jam kule Marekani. Hebu tupe wewe unachukuliaje hii?
Hii ni kwanza niseme wanasema adabu na kujitambua pia. Diamond ni msanii ambaye anajitambua, na ukiangalia mafanikio ya Diamond haijakuja kwa ghafla ghafla, haijapupa. Ni mafanikio ambayo yameanza kama unavyoona vile ngazi, kama kupanda ngazi. Utaanza ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ghorofa ya mwisho. Kutazama Diamond hata ukija tu hapa, kabla ya kuwa msanii wa East Africa, hapa Tanzania tu alianza kuwa mkubwa ndani ya Tanzania. Nimeona yeye kategori zake, alianza kuwa mkubwa ndani ya, akati anatoka, alifanya matukio ndani ya Tanzania, chukua matuzo, nafikiri mara kwanza kabisa alichukua tuzo tatu, hat-trick alipiga kama chipukizi, alipiga tuzo tatu ile akati akamwambie, alikwenda, unaona kabisa mtu ndio msanii ambaye aliongoza kufanya show nyingi katika nchi hii, katika kila chocho. Yaani naweza kusema Diamond ndio msanii ambaye kafanya show mikoa yote show 26 ama 27 bila kukosea, na vitongoji vyake, katembea chocho zote. Yani safari yake ilianza hivyo, ametoka hapa kwa juu yake akasogea East Africa. Diamond msanii ambaye akasema anaweza anaongoza kwa kufanya show nyingi East Africa. Kenya, su Mombasa, Nairobi, Mombasa, Eldoret, kokote huko, yani Kenya kaichafua chafua, Uganda ukija nani Rwanda, ukija Burundi, kote huko. Kwa yani ametoka kuwa msanii mkubwa wa Tanzania, amekuja amekuwa msanii mkubwa wa East Africa na kote huko anakuwa kwa, yani sio ukubwa tu wa maneno, ni ukubwa ambao una evidence ndani yake. Kwamba ukubwa wa msanii ni kuwa na fan base. Fan base nini? Ni pale mapromoter wanapokuita kutaka show yako. Shamzuri, na kweli ameanza nyumbani hapa kwa mapromoter nyumbani, akaja mapromoter wa East Africa, nao mapromoter wa Africa unaona. Achana na dunia kwanza, Africa wanafikiri naona Diamond amekwenda nchi ngapi za barani Afrika ambao hajawahi kwenda msanii wote wa Tanzania. Yeye ndio amekuwa msanii wa kwanza kufanya hizo show. Amekwenda Zambia, sui Malawi, Zimbabwe huko amekwenda, Senegal, Cameroon, nchi ambazo zilikuwa ngumu hizo. Diamond alisha kufanya show mpaka Nigeria najua. Nigeria kabisa alifanya show Nigeria. Show ile watu sio kama walikuwa wanakumbuka hiyo show. Huko nyuma Ghana kaenda hapa juzi umeona hapa. Shona bwana, sasa hivi amekuwa na connection ya watu wengi. Kwa hiyo sasa hivi ana mikakati ndio kama hivyo kuiandaa sasa kuitafuta ulimwengu. Kwa hiyo ukuaji wake huu sio kushangaza. Ni ukuaji ambao umeanza kwa ngazi ngazi mpaka sasa hivi akasema labda mfano yupo ngazi namba 3. Anakaribia kufika ngazi namba 4 ama namba 5. Ndio sasa hivi anakaribia sasa kuusaka wa ulimwengu. Na yote haya hakufanya kwa kumwiga mtu, hakufanya kwa kukurupuka. Ni mikakati ambayo alijiwekea toka naanza. Mimi nakumbuka alisha kuniambia 2012, namba brother, nataka niwe na ofisi. Hayo na 2012 ananiambia nataka niwe na ofisi ambayo inasimamia ina manage wasanii, niwe na makameraman, yani mambo yote yanayohusiana na industry music niwe nayo, producers niwe nao wote.
2012 kwamba nataka niwe na ofisi.
Na kweli 2015 alithibitisha hilo, fungua lebo ya WCB Wasafi, akawa na ofisi pale Sinza, akasaini wasanii ulioona kina Harmonize, Lava Lava, Rayvanny, Rich Mavoko, akawa na nani Mbosso, Queen Darleen, na wengine wamekuja, wanaona sasa hivi wamekuja. Sasa ndio maana unaona impact ya hiki kilichokifanya, uwekezaji wake unauona. Unajua wakati mwingine unaweza usitumie pesa, ila mipango tukipanga vizuri mambo yakaenda. Leo hii ukiangalia wasanii top 10 ambayo inaongoza kwa naniliu kwa viewers wengi Tanzania, top 5 yote ile ni wasanii ambao wapita katika mikono ya Diamond Platnumz. Shamba mzuri. Why imekuwa vile? Sababu ni mipango alipanga. Kwa hiyo mipango ndio inafanya msanii uweze kupata, yani ilete mafanikio. Kwa hiyo Vitu vingi nikikuelezea, hata huu ukubwaji huu aliiwaza Afrika, sababu aliona kwamba nafasi, na alipopata nafasi pia ya kufanya collab na Davido, alikwenda mpaka Nigeria kule, ambao alikuwa kwenye harusi ya nani ya P Square, harusi ya mmoja wapo alikuwa Diamond, alivaa nguo. Wabongo alimsema sana kwamba piga picha na P Square, yani kama hamjui, unajua zile enzi zile kwa sio Instagram, zile kwa BBM, kwa msema kama aita shobo, lakini alijua nini anafanya. Leo hii ukubwa huu aliopata ni yale ambayo aliyotengeneza na aliyofanya. Alikubali matusi, kebei mpaka amefikia hatua hii. Kwa hiyo hata wasanii wengine pia ambao wanataka kuwa mfano kama Diamond, usitaki kuwa tu kama Diamond. Tazama njia alizopita Diamond. Na sio tu njia, sababu usiamini kwamba lazima na yeye uanze huko. Tazama mikakati yake, njia zake, nini amefanya mpaka kufikisha hapa.
Okay.
Usikurupuke, kwa sababu kukurupuka kuna kufanya ukosee, na unapokosea unapozidi kufanyaje? Kudidimia zaidi. Kwa hiyo ni usikivu na mikakati, na baadaye sasa hii ndio la mwisho kabisa, ni mtu ambaye anapokea ushauri wa mtu yeyote.
Okay. Okay, Domomo.
Yaani Diamond hata comment ya mshabiki akiona ina mazingatio, anaifanyia kazi.
Okay. Hongera sana Domomo kwa michongo mingi, na hapa pia tunaona alikuwa ukisimamia mchongo wa aina yake. Safi sana.
Na huu uso mchongo, hii ni kampuni ambayo ni kampuni ya Diamond Platnumz.
Okay.
Sasa Diamond anapokuwa hayupo, basi mimi lazima niwajibike kuja kusimamia vitu kama hivi vya msingi. Kwa hiyo shukrani kwanza kwa hongera yako na michongo kama hii. Unajua kuna ile michongo nasema bana endorsement, hii ni mchongo wa familia.
Okay.
Kwa lazima unausimamia kama familia kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa.
Okay.
Imadi michongo isiumbe, sababu ikiumba michongo familia itayumba pia.
Okay. Okay.